Kwanza tuwashukuru REPOA kwa kutupa heshima hii kubwa ya kuwa mkoa wa kwanza kuja kujadiliana nasi kuhusu viashiria vya umaskini, uelewa pamoja juu ya umaskini. Na kwa kweli sisi tumefarijika, tunawapongeza kwa kuwasilisha mada vizuri. Hongereni sana. Leo tutaondoka hapa sio kama tulivyokuja. Tutaondoka hapa tukiwa na uelewa mzuri juu ya mada nzima ya umaskini na viashiria na kila kitu. Lakini ni matarajio yetu kwamba pia na nyie mmejifunza vitu fulani fulani kutoka kwetu. Na hili mkilifanya katika mikoa yote, naamini kabisa taarifa mtakayokuwa mmeandaa itakuwa inajitosheleza kwamba tumepokea maoni mbalimbali ambao nyie mmekuwa washauri wazuri katika utafiti wenu, kwa maana ya kushauri sera, sheria, mambo mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo pia hata huko ambako mtawapelekea na watumiaji wa mwisho na decision makers watakuwa wanaelewa kwamba mikoa inazungumza nini juu ya jambo hili. Umaskini kumbe, watu wanataka uelezewe kwamba tuongeze vigezo vya uashiria vya umaskini ni vipi. Kwa hiyo mtaendelea mpaka mwisho, mnaweza kuja mmetoka na ushauri mzuri. Lakini la pili ni sisi ambao leo tumeweza kukaa hapa kusikia mawasilisho haya na tumeona kwamba mkoa wa Mbeya pamoja ni mkoa wa pili kwa kuchangia pato la taifa, lakini nilikuwa naangalia katika hali ya viashiria vya umaskini na hali ya umaskini ilivyo Tanzania. Tunashukuru kwamba mkoa wa Mbeya imeacha mikoa 18 chini. Yaani huko wa kwanza sisi tuko namba 8. Kwa hiyo hiyo pia tumejifunza ni jambo zuri. Lakini pia ukienda katika kiwilaya tumeweza pia kupata picha ya nchi nzima, mkoa kwa mkoa. Hatuko vibaya, tuko vizuri. Na hii itatuongezea sisi morali ya kupambana na umaskini. Na nyinyi leo hapa mpo. Unajua, nilisema kwamba wakati Marekani wa vita baridi alitokea huyo George Marshall akiwashauri wa Marekani kwamba mnapofika katika tatizo hili, ili kuondokana na tatizo lazima mjiulize maswali matatu: what is needed, what can best be done and what must be done. Tunaanza kuviona viashiria, tumeelewa hali ya umaskini, viashiria vya umaskini, nafasi ya mkoa wa Mbeya. Sasa sisi wakati tukisubiri ile ripoti ya mwisho, sisi wote tulioko hapa tuondoke na hiyo picha tuliyoiona leo. Nini kinahitajika kufanyika, nini kizuri kifanyike, na nini lazima kifanyike katika kupambana na umaskini. Tumeelewa mapungufu kwamba wapo watu maafisa maendeleo ya jamii wanahusika na wananchi moja kwa moja, lakini hawashirikishwi kikamilifu au hawatumiwi vizuri. Agizo langu kwa wakurugenzi wote, wapeni majukumu na wawawezesheni maafisa maendeleo ya jamii wakafanye majukumu yao inavyotakiwa. Huwezi ukawa unaongelea maendeleo ya jamii halafu mtu hahusiki kwenye bajeti wala kwenye maamuzi, ila kazi za dharura. Alichosema pale ni kweli, kwa hiyo ni kwamba hatuwatumii hawa watu. Lakini hili tulichukulie kama ni linatuamsha usingizini, wasilisho hili, kwamba sisi watendaji wa serikali, kwanza hata ilani ya Chama cha Mapinduzi Imeeleza, kwa sababu mimi nilikuwa miongoni mwa watu 20 walioitengeneza kwamba tutapambana na kupunguza umaskini. Kwa hiyo REPOA mmelifanya muda mwafaka, iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lazima serikali ya awamu ya 5 ipambane na namna ya kupambana na kupunguza umaskini wa Watanzania. Kwa ndio maana unaona jitihada za TASAF, unaona jitihada uwezeshaji wananchi kiuchumi, madawati yale yamefunguliwa kila wilaya yakafanye kazi. Tuchukulie hizi takwimu tulizozipata kwamba tuko katika hali gani. Kwa hiyo kumbe tunapaswa tukashughulike na matatizo ya wananchi, miundombinu, namna gani wanaweza kafikia masoko, TARURA wapo. Kwa hiyo mipango yetu yote hizi mlizokuwa mnazisema nyinyi kama changamoto, nyie ni sehemu ya serikali, mkakae katika mipango ya kila halmashauri namna ya kushughulikia matatizo hayo. REPOA hawatokuja na fedha ya kuja kujenga miundombinu hiyo. REPOA hawatokuja namna ya kutafuta masoko ya wakulima wetu. REPOA hawatokuja kuangalia kaya ambazo tuliziita maskini alafu sio maskini. Wao wanatengeneza hii watushauri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ni kikao kizuri, tukafanyie kazi. Tumeelewa viashiria, tumeelewa vizingiti vya tulivyo navyo huko katika kwa wananchi wetu. Lakini ni azma ya serikali kuhakikisha tunapambana na umaskini. Kama watu hawana ajira, ndio maana rais anasema tujenge viwanda, watu wapate ajira. Kama umaskini ni kipato, basi watu wapate kipato. Kama ni kuwawezesha wananchi, ndio maana mpo maafisa maendeleo ya jamii. Kumbe kama mnatoa zile 10% ya vikundi ni vya mjini tu, vijijini hamwendi, mmeelewa sasa kwamba mtaendelea kuwawezesha wa mjini, wa vijijini wataendelea kuwa maskini. Kwa mimi kwangu nimefurahi, na ndio maana hasa niliwaita tupokee ili wasilisho, lakini mjadala mzima ambao ulikuwa ukielekea kama vile nyie kujiondoa katika majukumu yenu, turudi kule sasa tukatimize majukumu yetu, tuhangaikie namna ya kupunguza umaskini kwa watu wetu. Basi niliona kwamba mipango yetu yote tunayoifanya ijielekeze katika kupambana na kupunguza umaskini. Mimi naamini ilivyokuwa 2012, taarifa tutakayoipata 2020 itakuwa tofauti na lile swala la kwamba mkoa wa Mbeya unachangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa. Hiyo trickle down effect hatuioni. Nafikiri sasa tutaiona, kwa sababu wakati ule, wakati wanaandaa ilikuwa ni tofauti. Kwanza tulikuwa mkoa mmoja, Songwe, Mbeya, tumeachanishwa. Idadi ya watu sisi tumebaki na 1.8 na wenzetu kule. Kwa hiyo mambo mengi yatabadilika, lakini kwa takwimu zile zile bado tuendelee, tumepata picha, tusibweteke. Mipango yetu, jitihada zetu zielekeze katika kuwaletea wananchi maendeleo, kuwapelekea huduma kwa karibu, na hata swala hili la kusema elimu bure, kwamba kama kuna watu wanashindwa kupata elimu basi wapate, ni jitihada. Ndio hiyo tunasema wakati mwingine elimu imesababisha watu wakawa maskini. Ukikomboa watu wakapata elimu, maana nia nzuri ya serikali ya elimu bure inatupelekea pia katika kujiondoa katika hali ya umaskini, kwa sababu wengine wasiokuwa na uwezo walishindwa kuweza kupata mahitaji hayo.